Yes, karibu kwenye package ya wiki. Mada kubwa tuliokuwa nayo ni kuhusu mikopo wasanii ambayo jicho la serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan iliweka fedha maalum kwa wasanii na wadau mbalimbali wa sanaa, dhumuni kubwa ikiwa ni kuwainua wadau hao wanaojishughulisha na sanaa na utamaduni ili waweze kutengeneza kazi bora zitakazoweza kuuzwa katika masoko makubwa na kuinua uchumi wao na wa taifa kiujumla. Ambapo kwa sasa gumzo kubwa limeibuka baada ya wasanii kufunguka changamoto wanazozipitia kwa sasa kuhusu mikopo hiyo. Hii ni baada ya fedha hizo kutolewa kwenye mfuko wa utamaduni na kusimamiwa na benki. Gachi ambaye anashikilia tuzo msanii chipukizi wa kike 2022-23 TMA ametia neno kuhusu changamoto wanazozipata wasanii chipukizi na kuomba kuwa wao ndio waangaliwe zaidi.
Watuangalie zaidi sisi chipkizi kwa sababu ndo tunaanza na tunahitaji support, yani tunahitaji pushing. Mfano mimi sina mtu yoyote ananisimamia. Yani najisupport mwenyewe na ndugu zangu, sina support yoyote. Kwa hiyo pamoja na chipkizi wengine ambao pia wanaonifuatia, yani tunapitia changamoto. Mfano mimi nina project nyingi sana ambazo nimeziandaa, nataka nizitoe, nitoe EP, nitoe album, lakini nashindwa kwa sababu nimekosa mkopo. Je, huyo kwa nini hizi challenge wanaleta masharti magumu? Kweli mwanzo ilikuwepo kwenye mfuko wa sanaa, lakini baadaye wamejikita benki. Tunataka kujua hii mikopo ni kwa ajili ya wafanyabiashara au ni kwa ajili ya wasanii?
Nafikiri nitakuwa sijakosea kusema kwamba mikopo haikuwa inabagua msanii chipukizi wala msanii mkubwa. Gachi kawasemea wasanii chipukizi, sisi tunasema wasikilizwe kwani wanahoja. Miongoni mwa makundi bora yaliyojipatia maarufu kupitia muundo wa kudance na kuimba, hapa nazungumzia kundi la Makomando ambalo linaundwa na Muki Mingo na Fred Wine wakiwa kama wahanga wa jambo hili la mikopo, kwani wamekiri kwamba wamejaribu mara kadhaa kukopa bila kufanikiwa. Hawa hapa wanathibitisha changamoto ambazo wamezipitia.
Ni kweli sisi wenyewe ni moja kati ambayo tulikuwa tunahitaji mikopo ili tufanye mambo yetu kwa anga, tufanye mambo yetu ya muziki, pia uwekezaji kwenye masuala ya muziki na biashara tofauti tofauti. Baada ya kusikia kwamba serikali yetu Mama Samia, Mheshimiwa Mama, ametoa fungu ambalo wasanii litusaidie tukihitaji mikopo, tupewe mikopo ili tufanye mambo yetu. Lakini ukisikiliza unaweza ukachukulia tu labda ukienda unapewa, lakini kuna viprocess vingi, yani kushinda hata vile nahisi kushinda hata vile vya kwenda migration, kwenda kuchukua nani passport au visa.
Unapewa. Lakini pia nimependa Mheshimiwa Waziri Mwana FA pia walivyochukua hiyo hatua kuhakikisha kwamba tuzingatie, hata kama ukipewa mkopo basi zingatia, rudisha kwa wakati, ili pia usiwachafulie njia wengine ambao wanaotaka mikopo pia, kama hiyo iliyotokea tayari sisi wameona, yani wamepotezea time.
Kwani waliokopa wako wapi?
Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. Kula nyama, nyamaza.
Athumani si akaitika. Ikabidi nimuulize nimwambie kwamba kila mtu analalamikia mikopo. Je, we mkopo wako uliutumia kwenye kufanya nini na vipi harakati zako za kurudisha?
Kwa namna moja ama nyingine, kwanza kabisa naomba nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama miaka hii miwili ameipiga mingi sana, na ameipiga kwa sababu ameangalia nyanja zote ambazo vijana wanahitaji misaada na ameweza kutuwezesha. Kiukweli hapa mama, popote pale ulipo Asumani, nasemaje? Nasemaje? Miaka miwili umeipiga mingi sana. Na kiukweli kwa upande wangu ile Bunda alikufikia yale malengo ambayo alikuwa anataka, lakini kwa namna moja ama nyingine sasa hivi vijana wangu pale Simba Scratch wanaenjoy kwa sababu equipment nimeweza kuziongeza 80%.
Miongoni mwa jambo pia ambalo limepelekea changamoto hii kuwa kubwa ni baadhi ya wasanii waliochukua mikopo hawajarudisha. Hivyo imepelekea wakosti ambao hawajachukua, na pengine ndiyo chanzo cha masharti haya magumu kujitokeza. Nikaona itakuwa dhambi kubwa kama H Baba asitie neno. Huyu hapa anatoa maelekezo kwa wale wote ambao walichukua mikopo akisema warudishe.
Kama unajijua ulichukua mkopo, narudia, nitakutaja, nitakufuata mpaka unapoishi, nitahakikisha mimi naisaidia serikali kuhakikisha wewe unapatikana popote ulipo, uende kurejesha. Kwa nini mnaanza kuisumbua serikali? Mlichukua kwa raha zenu, kila kitu mmeongea maneno yenu ya busara. Kalipe. Serikali imeamua kutusaidia. Kwa nini mnaikosea serikali yetu? Kwa nini mnakosea walezi wetu wa sanaa yetu ya Tanzania? BASATA, COSOTA, waheshimuni basi, watu wamepambana kuwapa. Yaani mimi huwa nikikaa nikifikiria mtu aenda kukopa hana malengo, unakopa ya nini? Si bora uache endelee na maisha yako tu ya kimaskini.
Kivumbi leo. Kamati kaniambia labda turejee kwa walezi ambao jukumu lao kubwa ni kuendeleza na kufufua na kukuza sanaa Tanzania. Hapa nazungumzia Baraza la Sanaa la Tanzania, yani BASATA. Watuambie ni vigezo vipi vilitumika kwa walikopeshwa. Huyu hapa Dr. Kedmon Mapana ambaye ni katibu mtendaji kutoka BASATA anatuambia.
Ya, asante sana. Kwanza unapotaja mikopo, mimi nianze na kauli ya kusema tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapenda wasanii. Kumekuwa na kilio kikubwa, wasanii wanaachwa mbali, lakini yeye na serikali yake wameweza kuleta fedha za kutosha katika mfuko wa sanaa na utamaduni. Na hapa qualification ya kwanza nani anapata ni msanii. Ukiwa msanii unapata mkopo, lakini usanii wako unaanzia wapi? Cha kwanza hakikisha kwamba wewe umesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa ndio leseni yako, ndio mdhamini wako mkubwa. Si unajua? Ukienda pale sababu mimi nakaa mtaa huu, atasema mwenyekiti wa serikali za kijiji anakutambua. Na sisi hapa hapa kwamba mimi ni msanii, Baraza la Sanaa la Taifa inakutambua. Lakini hatuishii hapo tu. Wasanii pia tunawaambia kwamba hebu angalieni kuna vyama vya sanaa vipo. Lakini pia tuna mashirikisho ya sanaa yapo. Huko nako wanakutambua. Wote sisi tukijiridhisha kwamba wewe ni msanii unatambulika hata kama umejisajili leo. Mambo wengine nasema mimi sanaa nimeanza bado kwanza nimepata usajili. Hata kama umesajili leo unaweza kuja kuchukua fomu na kuapply mkopo. Na kipekee kabisa watu wakafikiri kwamba Baraza la Sanaa Taifa sisi tuko hapa katika kuwaidhinisha na kuwathibitisha wasanii, kuwathibitisha kama wao ni wasanii, lakini kiko chombo ambacho kimetengenezwa, kina mtendaji wake na kina bodi. Unaitwa ni Mfuko wa Maendeleo ya Sanaa na Utamaduni, na ofisi zao ziko hapa hapa maeneo ya BASATA, COSOTA, BASATA, bodi ya filamu, mfuko, wote tuko hapa hapa. Inaitwa One Stop Center. Msanii akija BASATA tunaambia ingia mlango hapo mikopo, ingia hapo COSOTA, ingia huko. Unaona? Kwa hiyo hili ni jambo zuri, na mikopo hii hatuangalii tu kwamba wewe ni msanii wa mjini, lakini lengo la mikopo hii inakwenda mpaka vijijini. Lakini pia changamoto ziko nyingi. Unajua tena sanaa na wasanii, sekta yetu hii bado inajulikana kama sekta isiyo rasmi. Tunaendelea kuirasimisha sekta hii. Kwa hiyo wito wangu kwa mwingine, wasanii wakija kwenye mikopo wanaambia bwana, bank statement iko wapi? Hata ni ya kwako binafsi, kwa sababu mikopo hii inatolewa kwa msanii binafsi au kikundi au mtu ana kampuni yake, unaona, au wewe mwenyewe kama mwenyewe, lakini wataangalia kwamba hey, una bank statement. Maana yake nini? Kwamba pia mikopo hii iwasaidie wasanii kuanza kuwa rasmi. Maana yake nini? Kwamba ukifanya kazi mahali fulani, ukipata pesa ipeleke benki. Leo umepata gigi la 200,000, peleka benki. Umepata gigi la 500,000, peleka benki, lipitie pale, afu ndio uanze kuitumia. Kwa sababu unapokuja kwenye mikopo wanasema hebu lete bank statement, wanataka kuangalia namna gani cash flow yako inavyoingia na kutoka, inavyoingia na kutoka. Sasa wasanii tuachane na ile kwamba ukishapata gigi ya 500,000 unaenda unaitumbua yote siku yoyo inaisha, hujaipitishia benki. Weka benki kwanza, afu anza kuitumia. Sababu ni kigezo mojawapo unapokuja kwenye mikopo, onyesha bank transaction zako. Lakini pia sio hivyo tu, weka pia hata kwenye mitandao ya simu. Weka mtandao wa simu kwanza pesa zako, alafu anza kufanya kuzitumia, kwa sababu unaweza kwenda kuprint statement hata ya kwenye simu, wanakuprintia pale, wanachotaka kuona kwamba cash flow yako iko vipi. Kwa hiyo hiyo ndio urasmi tunakokwenda. Kwa jambo hili pia linatusaidia wasanii tuanze kujirasimisha na kujulikana rasmi. Unajua pia tuangalie hata trend kwamba je, wasanii wanakopa wanarudisha? Maana sio kakimbia mtu achukua milioni 200 hapa hajajipanga. Lakini tunasema serikali ina mkono mrefu, kwa hiyo popote pale serikali itakupata tu. Lakini hata benki, hata mfanyakazi akienda benki anataka kukopa, Wanamwambia lete salary slip yako. Wanaangalia wanasema, wewe unataka milioni 200, lakini kutokana na kipato chako unaweza ukakopesheka milioni 70. Kwa hiyo huwezi kuchukua yote. Kwa hiyo hapa hapa hivyo hivyo kwamba wengine wanaomba milioni 50 lakini anaishia kupewa milioni 40. Kutokana kama nilivyokuambia kwamba wanaangalia trend ya cash flow yako. Unakopesheka zaidi ya hapo. Kwa hiyo mambo haya yanakwenda pia ni ya kibenki benki, kwa sababu mkopo huu mwisho wa siku ni lazima urudishe ili msanii mwingine aweze kupata.
Ni baada ya muda gani mkopo unarudi?
Ni kwanza unapewa miezi 3 kwanza kabla hujaanza kurudisha. Miezi 3, hebu jipange. Kama unataka kuanzisha biashara yako, kama miezi 3 wala hawakufuati. Ndio. Lakini baada ya hapo na mikopo ile angalau uweze kuirudisha, angalau unapewa miezi 24.
Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Mwana FA alitia nukta katika hili na kusema nusu waliochukua mikopo hawajarudisha, itakuwa ni vizuri wakirudisha ili ambao hawajapata wapate pia mikopo. Na sisi katika hili tunamuunga mkono, kwani dawa ya deni ni kulipa. Hayo ndio maelekezo. Sharti ya maelekezo ni kuyafuata. Usipofuata maelekezo basi atakuelekeza. Mimi naitwa BA Baraka aka Blessing Teba. Oa, kamati imenituma na mimi nasifikisha taarifa kwamba waliokopesha.